Miaka 13 ya moto wa uamsho. Bado sijasikia miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Bado sijasikia shangwe kwa Yesu. Bado sijasikia vigelegele kwa Yesu. Inapendeza kama nini kuwepo nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Mpe Yesu makofi mengi kabisa. Safi sana. Na jambo moja zuri ni kwamba kuwepo humu ndani tunajisikia kufurahi sana. Yaani inakulazimisha kujisikia kufurahi. Mpe Yesu makofi mengi kabisa. Safi sana. Lakini jambo lingine, leo tunaye baba yetu ndani ya nyumba. Piga makofi na vigelegele. Askofu mkuu wa kanisa letu zuri, tunayeongeza makofi na vigelegele. Safi sana. Inapendeza kweli kweli. Unajua kelele za rohoni ni nzuri, zinaleta uwepo wa Bwana. Sema amen. Wakati huu niombe sasa the Fishers, naomba mje jukwani, mtatuletea ule wimbo maalum kabisa wa kumkaribisha askofu wetu mkuu, na baada ya hapo nitaomba WK atakuwa anajiandaa, baadaye CS watatuletea wimbo mmoja nao. Kwa hiyo niombe Fishers, tafadhali sogeeni jukwani, na niendelee kuomba tunapokuwepo humu ndani, tafadhali jisikie kuchangamka, jisikie kufurahi, jisikie kuwa na amani, tuko mahali salama. Haleluya, amen. Safi sana. Hai ni kwaya ya kanisa hili. Jamani, kanisa limekuwa zuri, linavutia, linapendeza. Hapa ni mahali ambapo anaabudiwa Mungu aliye hai. Piga makofi na vigelegele. Safi sana, ni mahali pazuri kweli kweli. Mungu awabariki sana kanisa la King'ong'o kwa kazi kubwa ambayo umeifanya, inapendeza kweli kweli. Hebu jipigieni makofi basi kwa sababu umefanya kazi kubwa. Tafadhali the Fishers, karibuni kwa ule wimbo maalum kabisa ambao unatuelekeza kwenye tukio la leo. Baada ya hawa WWK mtakuwa mnajiandaa kwa ajili ya wimbo mmoja. Karibuni the Fishers.
Oh, mioyo yetu imejawa shukrani nyingi mbele zake. Yeye ni mwema, anatupenda sana, anatupenda sana, virudi kwake.
Kazi haikuwa rahisi, ilituchanganya na adui naye aliinuka. Kama sio Bwana Yesu
Makofi kwa Yesu kwa ajili ya kwaya wenyeji. Jamani, mpe Yesu makofi mengine mazuri kabisa. Wanasema ilikuwa ndoto. Wakati WWK, tafadhali naomba mje kwenye stage WWK. Wanasema ilikuwa ni ndoto, sasa ni halisi. Hebu mpe Yesu makofi tena. Na wakati mwingine, wakati WWK, tafadhali naomba msogee hapa. Wakati mwingine majengo kama haya tukawa tunaona kwenye TV zamani, yani unaona labda liko Uingereza, lakini leo hii liko King'ong'o Tanzania. Piga makofi mengi kwa Yesu jamani. Safi sana, linapendeza kweli kweli. Na huu ndio moto wa uamsho unaendelea kweli kweli katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Mpe Yesu makofi mengine kwa ajili ya kazi nzuri na njema ambayo inaendelea katika kanisa letu. WWK, tafadhali karibuni kwa wimbo mmoja.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya mwagize Haruni na wanawe waambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni amri ya sadaka ya kuteketezwa ni
Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu juu yake usizimike, na huo moto wa madhabahu juu yake usizimike.
Mungu awabariki sana WK King'ong'o. Jamani, tumpe Yesu makofi mengine kwa ajili ya wamama hawa. Nasi kama kanisa tunaahidi moto huu hautazimika. Vigelegele kwa Yesu. Huu moto hautazimika kabisa. Wamama tunaunga mkono ya kwamba moto huu hautazimika kabisa. Wakati uniombe CS, na hebu niulize swali moja. Ni wangapi leo ni mara ya kwanza kumuona Baba Askofu live? Yaani kumuona live kabisa. Achana na kwenye TV, achana na lile bango pale lina picha yake, lakini kumuona live uso kwa uso. Hebu nyosha mkono. Ehe. Sasa niombe mliokaa kule nyuma, hebu sogeeni viti hivi hapa ili muendelee kumuona vizuri kabisa, isije ikawa tena baada ya miaka 10 ndio utamuona. Mashemasi, tusaidieni wale watu walionyosha mikono, waleteni karibu kabisa hapa, tusaidieni wajaze hivi viti hapa mbele kabisa. Inawezekana baada ya miaka 10 tena utamuona. Ni vizuri ukawa karibu naye, ukamwangalia vizuri, ukaenda kuhadisia kwamba jamani, leo nimemuona baba yetu askofu mkuu wa kanisa letu zuri, nimeenda kumuona kwa ukaribu kabisa. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya askofu wetu mkuu wa kanisa letu zuri kabisa la Tanzania Assemblies of God. Wakati vijana wanajipanga, niombe wanamuziki tafadhali mtasogea kwenye maeneo yenu, maana baada ya CS kuimba wimbo wao tutaingia kwenye kipindi cha kumsifu na kumwabudu Mungu wetu. Wakati niombe vijana sasa, tuleteni na nyie ule wimbo maalum kwa ajili ya siku ya leo. Karibuni.
Twendeni milimani tukaikate miti, tukaijenge nyumba ya Bwana. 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 Twendeni milimani tukaikate miti, tukaijenge nyumba ya Bwana.
Mbali mpaka kufika hapa, umetutoa mbali Baba, mpaka kufika hapa, umetutoa mbali mpaka kufika hapa, umetutoa mbali Baba, mpaka kufika hapa.
Mchungaji wetu Mtoe, maono yametimia. Mchungaji wetu kiongozi, ndoto zako tumeziona. Mchungaji wetu Mtoe, maono yametimia. Mchungaji wetu kiongozi, ndoto zako tumeziona.
Kutoka kwenye matete kwenda kwenye mabanzi, kutoka kwenye mabanzi mpaka kwenye makuti, kutoka kwenye matete mpaka kwenye mabanzi, kutoka
Vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Ongeza tena makofi na shangwe kwa Yesu. Asante sana. Asante sana vijana. Na niseme ukweli kabisa, hao vijana wameimba kitu cha ukweli. Yaani Baba Askofu walianzia kwenye kikanisa cha tope pale, na ndio maana nikimwangalia mwangalizi baba mchungaji kiongozi ni kama vile anataka kulia, ni kama haelewi elewi, ni kama anataka tabasamu kutokana na utukufu huu mkubwa. Hebu ongeza makofi kwa Yesu. Safi sana. Wakati huo niombe ile timu ya kusifu na kuabudu, ile timu ya kusifu na kuabudu iweze kusogea hapa. Alafu baada ya hapo kukawa na jengo la mabanzi, wakaendelea na ibada pale. Jamani, huu ni utukufu mkubwa. Hebu mpe Yesu makofi tena. Yes, safi sana. Yes, safi sana. Inapendeza kweli kweli. Inaonekana jinsi ambavyo Baba Askofu amewekeza nguvu kwenye huu uamsho wa kanisa letu zuri Tanzania Assemblies of God, na jinsi ambavyo wachungaji wanafanya kazi kubwa kuhakikisha tunapata majengo mazuri ya kuabudia. Lakini pia asanteni King'ong'o kwa namna ambavyo wamejitoa. Wamama wamesema ilikuwa ni ndoto, vijana wamesema tulianzia pale, sasa ni utukufu mkubwa sana. Mungu awabariki sana. Mnaweza mkaendelea kumpa Yesu makofi mengi kabisa. Wakati huu sasa tunakwenda kumsifu Mungu. Tunazo kama dakika 10, tunakwenda kumsifu Mungu. Naomba mtuletee pambio za kusifu na kuabudu, pambio za sifa na kuabudu. Tutamsifu Mungu kwa pambio za shangwe kabisa, na baada ya hapo tutamwabudu Mungu, alafu tutaendelea na ratiba yetu. Bado ninajisikia
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, e Bwana, fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa umwema, e Bwana, fadhili zako za milele. Haleluya.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, e Bwana, fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa umwema, e
Ametutendea. Ani Yesu ametutendea. Yesu ametutendea. Ani Yesu. Haleluya. Anatujali sana. Haleluya. Anatupenda sana. Haleluya. Anastahili kuabudiwa, peke yake anastahili kupokea utukufu. Haleluya! Wakati huu tunakwenda kumwabudu Mungu, hebu mimina moyo wako mbele za Bwana, mwambie ni wewe Bwana wa kupewa sifa na utukufu, ni wewe Bwana. Haleluya. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa.
Kigelegele cha shangwe kwa Simba wa kabila la Yuda. Kama unaweza piga kigelegele kwa Yesu mfalme wa wafalme. Kama unaweza ongeza kigelegele kwa Yesu Bwana wa mabwana. Oh, peke yake anastahili Bwana, peke yake anatosha. Haleluya, haleluya. Tunaendelea kujisikia vizuri kuwepo nyumbani mwa Bwana, lakini kukaa katika uwepo wa Bwana. Ni vizuri kuendelea kukaa katika uwepo wa Bwana, na ndilo kusudi la Mungu ili atuhudumie. Wakati huo tukiongozana wazee wa kanisa, tukimwongoza yule mtoto kuelekea kwa baba askofu. Naomba tusimame kanisa zima. Vigelegele wakati askofu anapokea zawadi ya ua. Safi sana. Oh. Oh, oh. Safi sana. Safi sana. Jamani, hebu ongeza makofi mengi kwa ajili ya wazee wa kanisa. Asante sana Praise Team. Mungu awabariki Praise Team. Tunaweza tukaondoka sasa. Ninaamini sasa baba askofu atakaporudi, nikiwa kwenye makongamano namuita maua, si waridi nani yule mama. Sitaki kuongea sana, baba yuko hapa, baba askofu, lakini atakaporudi atarudi na kazawadi ambako wazee wa kanisa na kanisa la King'ong'o wamemkaribisha baba askofu, ili naye akifika nyumbani ajisikie kwamba amepokea upendo kutoka kanisa la King'ong'o. Piga makofi na vigelegele. Safi sana. Amen. Basi wakati huu moja kwa moja nitamleta mchungaji kiongozi na mwangalizi, yeye ataitambulisha kamati yake, na baada ya hapo atamleta askofu wa jimbo, na baada ya askofu wa jimbo atakamilisha, ataitambulisha kamati yake. Tutaendelea na ratiba yetu hapo, itifaki itakuwa imezingatiwa. Karibu mchungaji kiongozi. Jamani, naomba makofi mengi na vigelegele. Hebu ongeza makofi. Naomba tusimame juu tafadhali. Piga makofi mengi na vigelegele. Safi sana, safi kabisa. Mchungaji kiongozi, mwangalizi wetu, baba ambaye mbeba maono haya, ninaomba sasa ukaribie kwa ajili ya ile kazi iliyoko mbele yako. Karibu sana baba.
Amina. Ndugu askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, ndugu makamu askofu wa jimbo Mchungaji Meshack Mafwele pamoja na kamati yako, ndugu makamu mwangalizi wa section ya Kimara Kaskazini, ndugu wachungaji waliofika katika hafla hii nzuri, wachungaji wa section ya Kimara Kaskazini na wachungaji wa section zingine, ndugu wazee wa kanisa na makanisa mengine, ndugu wachungaji wasaidizi, ndugu washirika wote na majirani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Namsaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Pamoja na Bwana
Kwa pamoja na kwa umoja tutatenda makuu.
na kwa pamoja tutatenda makuu. Makofi mengi kwa Bwana.
Amen.
Haleluya. Asante sana, unaweza kuketi.
Katika siku hii njema na ya baraka sana ambayo Bwana ametupa, tuna furaha isiyo kifani kwa sababu ni safari ndefu. Amina. Ina nafasi ya kutambulisha watu wachache kabla sijakaribisha uongozi wa jimbo kuendelea na protocol inayotakiwa mahali hapa. Napenda kipekee nitambue uwepo wa mama mchungaji Malkia, mtu ambaye tunafanya naye kazi pamoja, na amenikimbilia hapa kuninongeneza kitu. Unajua tunapokuwa mbele za watu tunakuwa na wasaidizi. Kuna mtu maalum sana amemwona hapa akasema usimwache huyo. Nashukuru macho yako pale na mengine yako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Natambua uwepo wake. Mungu amenipa huyu, tunafanya kazi pamoja katika pori hili na sasa limekuwa mji. Haleluya. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa baraza langu la wazee wa kanisa. Naomba wasimame. Ni timu ya kazi Mungu amenipa. Na nafikiri baadhi yao askofu atakuwa anawafahamu, manake ni washirika wake. Mimi siwapati sana. Wananiambia tulikuwa kwa mtoka mbali leo. Njau na Pendo wana kazi nyingi sana Morogoro. Lakini Mungu ametuungamanisha, tunafanya kazi pamoja kwa upendo na kwa bidii kubwa sana. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya watu hawa. Lakini pia asanteni. Na pia nataka nitambue uwepo wa wachungaji wangu wasaidizi. Lao wachungaji ambao tunakaa pamoja na kuhubiri neno la Mungu mahali hapa. Naomba pale walipo wasimame Pastor Mushi, Pastor Kapatia na Pastor Jenny masimami. Pale kuna assistant pastor na associate pastor. Kwa tunamshukuru Mungu kwamba timu hii Bwana amenipa, tunafanya kazi kingongo. Mungu awabariki sana. Lakini pia napenda nitambue uwepo wa kamati zote ikiongozwa na kamati ya ujenzi ambao imeratibu na kushughulika juu ya jambo hili. Naomba kwa pamoja msimame, kamati zote, kamati popote pale, wengine hawako hapa, najua wako kwenye shughuli. Kamati zote, kuna kamati za ujenzi, kamati za mapambo, kamati za mlo, wameandaa buffet za kutosha. Watu hawakulala mchana na usiku kwa ajili ya kuhakikisha siku ya leo ambayo ni siku ya siku inaenda vizuri. Na ng'ombe amechukuliwa ranchi ya Ruvu. Ni mambo makubwa. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana kwa kamati hii. Asanteni sana, mnaweza kukaa. Lakini naomba nitambue tena kundi lingine, uwepo wa mama wachungaji hapa, wamama wachungaji wangu hapa, lakini na wamama wachungaji wa section ambao wametukimbilia siku hii ya furaha. Kama wewe ni mama mchungaji, kwa heshima kabisa simama. Asante sana. Hawa ni mama wa makuhani wamekuja pamoja nasi kwenye furaha hii. Na pale ni mama askofu, mama makamu askofu amekuja na yeye pamoja na baba kushuhudia. Huyu ni mshirika wangu pia kwenye, mimi ni mwangalizi, ni mama askofu lakini ni mnyenyekevu sana na anakaa vizuri sana. Shangilie kwa ajili yake. Mnaweza mkakaa. Lakini pia sasa nataka nitambue uwepo wa majirani zangu. Wako majirani zangu. Kama ni jirani yetu tumekualika kwa kadi na umekuja, namuona Mari pale. Kama ni jirani, hebu simama tufurahi. Aha, majirani, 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 majirani.
Amekuja bwana. Na mzee namna na mzee Haule pale na mama. Asanteni sana. Na mama Nebo pale, Mr. Makasi pale, mwanajeshi pale. Piga makofi mengi kwa Bwana. Nilialika pia serikali za mitaa, sijui kama wamekuja. Pap Tatu Pambe, mwenyekiti wa serikali za mitaa, au ametuma mjumbe, lakini aliahidi kuja, anaweza kawa yuko njiani. Lakini tunashukuru Mungu kwamba yupo. Lakini pia nataka nitambue uwepo wa ndugu zangu wa kuzaliwa. Kama wewe unafahamu tumenyonya titi moja, simama. Asante sana. Wanatoka sehemu mbalimbali, lakini wamekuja maalum kwa ajili ya jambo hili. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nitambue uwepo wa wanawake wote na wanaume wote wa kanisa hili zuri la Tanzania Assemblies of God. Karibuni wote. Lakini mwisho kabisa, na nafikiri ndio mama amenikumbusha sasa, ndio nakumbuka. Kuna wachungaji wa makanisa mengine. Kama wewe ni mchungaji unafahamu ni mchungaji wa kanisa lingine lakini jirani, nimewaalika karibuni. Hebu simama. Simama pale, tunapenda ushirika. Asante sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nirudi, ninapomaliza niseme mambo mawili makubwa. Katika maono haya ninao watu wawili ambao ningependa niwataje kipekee. Askofu wa jimbo hayuko mahali hapa. Ni mdhaifu lakini anaendelea vizuri, amekwenda hospitali kwa ajili ya check up. Alikuwa aje. Ila anasema angekuwepo ningesema maneno haya. Mimi ninapookoka niliokoka kwenye mikono yake, na amefanyika mshauri katika maeneo makubwa mawili. Yeye ni askofu wangu, lakini pia ni upande ni ndugu, kwa sababu alimuoa mama yangu mdogo. Kwa hiyo alinishauri mambo makubwa mawili. La kwanza ni masuala ya elimu. Nilipotoka Technical College nikaja Dar es Salaam, mawazo yangu yalikuwa ni biashara na ufugaji. Lakini mama alikuwa kanafanya kazi wizara, ofisi ya rais, wakaniita nyumbani, wakaniambia lazima Mtui usome upate elimu ambayo itakusaidia hata hizo tenda unazotafuta uzipate. Kwa hiyo kanishauri sana masomo yangu ya sekondari, na washukuru mno kwa sababu yalinisaidia. Nilipofika mahali pa kwenda kusoma theolojia kwa maana ya degree, kitu cha kwanza wanachouliza kule ni secular education, lakini pia na diploma kama unayo ndio ukubalike pale global. Na nafurahi sana namuona mwalimu wangu yuko hapa, Professor Nyanda. Professor Nyanda sawa. Kwa hiyo ninawakumbuka katika hilo. Na watu wa pili ninaowakumbuka, nafikiri askofu utanipelekea taarifa hizo kwa askofu wa jimbo. Mtu wa pili ni mama yangu aliyenizaa katika huduma. Mama yangu aliyenizaa. Yaani mimi unavyoniona hivi kama mchungaji nina mama. Mama, mama. Mama huyo. Mama huyo, mama, mama huyo. Mama yetu Mama huyo, mama. Haleluya. Asa huyu mama, historia yake inagusa sana, kwa sababu nilipohamia kanisani kwake aliona utumishi ndani yangu, na kwa haraka sana akanipanga kuwa kiongozi, akanichagua kuwa shemasi, akanipa zoni kubwa sana kutoka Kimara mpaka kule Baruti, lakini pia akanipa madhabahu kwa haraka sana. Mama huyu akisubiri nimtamkie swala la wito likawa nashindwa. Mungu ameshaniambia, lakini nilikuwa naogopa sana uchungaji. Siku moja akaniambia, mchungaji Mtui, nani, Shemasi Mtui, twende. Tumekuja, tulikuwa na mshirika hapo kwenye huo mto unao pale, pana historia yangu, unaotutenganisha Kimara na huku, ule mto karibu na St. Peter pale.
Akaniambia tunaenda kumwangalia mtu, lakini kule usiseme, kule mimi sitasema kitu chochote. Mimi nitaomba maombi ya kufunga. Shughuli zote utafanya pale. Tukaenda kwa mama mmoja wa Kigogo hapa nyuma ya daraja. Akaniambia sasa mshauri, sasa mtie moyo. Nikamtia moyo. Hubiri sasa, nikahubiri. Umuombee sasa, nikaombea. Akasema mimi nashukuru, tufunge. Tukaondoka, tunarudi. Tumekaa kimya, lakini natafakari naye atafakari. Tulipovuka ule mto, akaniambia Mtui simama. Nikasimama. Hebu njoo Malkia, kueleze msingi wangu unaposema mwangalizi au mchungaji au. Akawa ameniambia njoo, nilikuwa nimetangulia. Akanishika mikono yangu hivi. Angekuja mtu angeshangaa sana, ni saa 2 usiku. Akaniambia Mtui, Mungu amekuita. Nimesubiri useme, sioni unasema. Lakini huna haja ya kumkwepa Mungu. Tumikie Mungu. Kama ni biashara utafanya, kama ni pesa utapata. Na kuambia Mtui, mtumikie Mungu. Akaniacha pale, akanikumbatia, akaomba sana. Akalia mpaka lile shati langu likaloa, akaniachia. Asante mama. Nikarudi nyumbani. Lakini sasa moyoni si, yani akili. Basi tangu siku aliposema neno hilo, kila nikienda bafuni, Mtui, Mungu amekuita. Nikienda mjini, Mtui, Mungu amekuita. Nikienda mjini, Mtui, Mungu amekuita. Nikasema Bwana nimekubali. Bwana nimekubali. Na haraka nilipomwambia akaniambia sasa Mtui umefanya vizuri. Sasa umefanya vizuri. Hujawahi kufanya vizuri kama leo. Sasa jiandae ufungue kanisa. Chagua. Unaenda Kilungule, unaenda, akanipeleka. Na sasa nilifika mahali na yeye karibu achoke, akasema hasa huku Mtui umesema hapana. Akanipeleka pale Suka, ile ghorofa Suka mnaifahamu, hapa Kilimani hapa pazuri penye kanisa la Roma. Asema Mtui kaa hapa na uwanja ni huu na kununulia. Kama ngoja nikafikirie mchungaji. Nimeenda nyumbani roho ikakataa, nikamwambia mchungaji pale hapana. Anasema sasa Mtui, naona wewe sielewi, lakini hembu kaa muulize Mungu vizuri. Kumbe ni kweli eneo hili Mungu alitaka nije. Nilipofika eneo hili roho yangu ikatulia, mawazo yangu akakubali. Nikarudi nikamwambia mama nimepata mahali. Akaniambia twende. Alikuwa karibu sana na mimi, alinivumilia mno. Kwa tukaja, anatembea, hakuna barabara, hakuna magari, anatembea. Tukafika, nikamwambia ni hapa. Akasema basi robo ya hili eneo nanunua. Tulianzia hapo nyuma kwenye vyoo mpaka mlipokaa siti ya mbele. Upande huu akatoa hela cash, akasema utaanzia huduma hapo. Kwa akasema kama mwanangu umekubali, haya anza ibada, mimi ninaendelea kukuombea. Kwa hiyo ikaanzia hapo. Hapo ndipo ilipoanzia, ilianzia, ikaanzia, ikaenda na kurudi hata sasa imekuwa. Kwa hiyo napenda sana kusema nimefurahi mno yeye mama kuwa hapa. Mama, Mungu akubariki. Natambua hakuna mtu jamani atatokea bila kuzaliwa. Kwa hiyo unayoyaona kwangu, napenda penda maombi, napenda penda kufanya nini, mama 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 mama. Mara baada ya kusema maneno hayo, ninyi leo ni siku yangu leo. Akiwaziona una ni mzee kabisa jamani. Ananisaidia. Kwa hiyo imekuwa hivyo kama ilivyokuwa. Mimi sasa ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni mwangalizi, na ninamshukuru Mungu sana kufanya kazi katika jimbo hili na section hii. Katika ofisi yetu, mtu aliyenipokea kwenye nafasi ya uangalizi ni Makamu Askofu Mafwele. Ni mtu wa muhimu sana kwangu, kwa sababu Akiwa mwangalizi, mimi nikafanywa kuwa makamu wake. Na siku nilipofika ofisini kwake akaniambia, Mtui, nimetamani sana kufanya kazi na wewe. Nimetamani sana kufanya kazi na wewe muda mrefu, lakini leo Mungu amethibitisha. Nimejisikia vizuri. Alinikumbatia kweli, naye akaomba sana. Na Mungu akamuinua, amekuwa makamu askofu, na ile nafasi yake ndio nikaichukua. Ni mwangalizi sasa wa section. Kwa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtu huyu. Ni baba asiyekuwa na unafiki. Akikwambia kitu amekuwa. Akisema wewe Mtui umependeza kweli, umependeza. Akikwambia Mtui umefanya vibaya, umefanya vibaya. Akikwambia umefanya, yani huwa hana kona. Embo mshangilie Bwana kwa ajili ya mtu huyo. Napomaliza nikaribishe uongozi wa jimbo. Pia ninamshukuru Mungu sana katikati yangu kwa mtu maalum sana pia mjomba. Naomba usimame mjomba. Huyu jamani, mama aliyenizaa mimi, huyo ni kaka yake na ni mtumishi wa Mungu kule Mafia, ni missionary. Sijui amekuja na boti au ni ndege, lakini amekuja kwenye tukio hili. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Karibu sana mjomba, najisikia vizuri kukuona katika eneo hili. Mara baada ya utambulisho huo sasa, ninapenda nichukue nafasi kuikaribisha risala ambayo itasomwa. Mara baada ya risala nitamleta askofu wa jimbo, atamleta askofu mkuu. Kwa naomba yule mzee wa kanisa ambaye ameandaliwa kwa ajili ya risala, karibu kwa ajili ya kuisoma risala.